Waheshimiwa wabunge, mgombea anayefuata ni Mheshimiwa Dr. Goodluck Joseph Ole Medeye wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Akaribishwe ndani ya ukumbi. Omba utulivu waheshimiwa. Haya, imetosha waheshimiwa. Mheshimiwa Dr. Goodluck Joseph Ole Medeye, karibu. Hao walio mbele yako ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ndio wapiga kura unaoomba ridhaa yao kwa nafasi ya uspika. Umetengewa si zaidi ya dakika 3 kutoa maelezo yako ulionayo ya kuomba kura. Baada ya hapo, endapo atakuwa na maswali, utauliza maswali yasiyozidi 3. Kwa hiyo karibu sana, kila la heri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nikushukuru sana. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewawezesha waheshimiwa wabunge wateule wote kuwemo humu ndani baada ya kuchaguliwa na wananchi. Na kupongeza sana na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hiyo uliopewa ya kuongoza mkutano huu kikao hiki cha kwanza. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwapongeze sana waheshimiwa wabunge wote kwa kuaminiwa na wananchi na kuwapa dhamana ya kuwawakilisha hapa bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jina kamili ni Goodluck Joseph Ole Medeye. Wengi hapa wananifahamu, nilikuwa nanyi katika bunge la 10, hivyo pengine maelezo mengine mengi sitahitaji kuyatoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakapokuwa spika wa bunge hili la 11, ninayo dhima ambayo ninaamini kabisa kwamba tukitekeleza basi tutaweza kuleta maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kidemokrasia katika nchi hii. Jambo la kwanza, natambua na najua kwa mujibu wa katiba na sheria na kanuni za kudumu za bunge, jukumu kubwa la bunge hili la kwanza ni kutunga sheria. Sheria zinazotungwa na bunge hili ndio msingi wa utoaji haki katika nchi. Kwa msingi huo basi, kwa maana hiyo, kama bunge litafanya makosa likatunga sheria ambazo zitakuwa na mapungufu, zenye mianya ambayo dola au mahakama inaweza ikatumia vibaya, basi hakutakuwa na haki katika nchi hii. Hivyo lengo langu la kwanza ambalo nitasimamia na litekelezwe nikiwa spika wa bunge hili ni kuhakikisha kwamba tunapata katiba mpya ili tuweze kuweka misingi ya utoaji haki. Tuweke misingi ya utoaji haki kwa Watanzania wote, ikiwa ni pamoja na haki za waheshimiwa wabunge kushiriki kwa usawa katika mijadala katika bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili, ninatambua wajibu wa bunge kuishauri, kuisimamia na kuiwajibisha serikali. Huo ni wajibu wa kikatiba. Sasa ili tuweze kufanya haya, nitashirikiana na waheshimiwa wabunge kwa maana ya kuwaomba waheshimiwa wabunge tuketi kama bunge na tufanye marekebisho makubwa katika mfumo wetu ulioko hivi sasa. Kwanza, waheshimiwa wabunge, nilikuwepo katika bunge hili kwa miaka 5. Swala kubwa wewe leo hii,
Mheshimiwa Dokta, omba kura, muda wa dakika 3 umekwisha.
waheshimiwa wabunge, nawaomba kura zenu ili niweze kufanya mambo makubwa ambayo Ni kufanya marekebisho yatakayowawezesha ninyi wabunge kutekeleza wajibu wenu vizuri ndani ya bunge na kwenye majimbo yenu.
Mheshimiwa, omba kura.
Hivyo mwenyekiti, naomba nilinde. Naomba waheshimiwa wabunge mnipe fursa. Kauli kwamba usipo mbunge basi, naomba kura Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba kura. Na ndio niko kwenye process ya kuomba kura. Naomba kura kwa waheshimiwa wabunge. Nitakapokuwa spika nitakuwa mbunge, hivyo sitakuwa mgeni sitakuwa nje ya bunge kama ambavyo wengine wanafikiri hivyo, kwamba kama we si mbunge basi we sio sehemu ya bunge.
Mheshimiwa Ole Medeye,
Kwa mujibu wa katiba nitakuwa sehemu ya bunge, na kwa msingi huo nitaweza kusimamia haki zenu ipasavyo. Waheshimiwa wabunge, nawaomba kura zenu
shukuru.
wote bila kujali itikadi zenu. Asante sana.
Maswali kama yapo, Mheshimiwa hapa. Ngoja, tulia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Naitwa Hamidu Bobali, mbunge wa jimbo la Mchinga. Mheshimiwa, natambua mgombea ni mzoefu serikalini na natambua Watanzania wanaamini kasi ya mabadiliko hivi sasa na wanataka mabadiliko ya kiuchumi ili wapate maendeleo. Je, Mheshimiwa mgombea, unadhani kwamba kasi ya bunge hili tunahitaji aina ya spika wa aina gani ambaye anaweza kuendana na kasi yetu wa bunge tuliojipanga kwenda kwenye kuisimamia serikali? Nashukuru.
Mheshimiwa Ole Medeye,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri, na naomba nisinikiri kwamba nimejaribu kutupa macho kupitia wabunge wote walioko hapa. Walio wengi ni vijana. Kwa maana hiyo ni kwamba mtazamo wa bunge hili ni kesho, sio jana. Na kwa msingi huo basi tunahitaji spika mwenye kutazama kesho, sio anayefikiria jana. Hivyo ninao hakika kwamba mimi nikipewa fursa hiyo ya kuwa spika, nina uwezo wa kusimamia bunge hili ambalo linafanya kazi katika karne ya 21 katika ulimwengu huu wa utandawazi, kwa sababu kama nilivyosema, dhima yangu mojawapo ilikuwa ni kurekebisha bunge ili kuwawezesha wabunge kuisimamia serikali, kuishauri na kuiajibisha inapobidi kwa kushindwa kutekeleza wajibu, kushindwa kutekeleza maamuzi ya bunge hili pamoja na majukumu mengine yaliyokabidhiwa kwa mujibu wa katiba.
tunakushukuru sana. Mheshimiwa Nape Nnauye.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Ninaitwa Nape, mbunge wa Mtama. Ndugu mgombea, kumbukumbu zinaonyesha kwamba uliwahi kutuhumiwa kwa kuwa na tabia ya ubaguzi, na tuhuma hizo ziliwahi kutolewa kwenye bunge la 10 na mbunge wa Arusha mjini ndugu Lema. Sasa sijui kama tabia hizo ulishaacha ili utushawishi kwamba tukikupa nafasi hii hutatumia tabia hizo kuendesha bunge hili.
Sio swali, sio swali. Sio swali.
Mwenyekiti, hizo ni tuhuma.
Mheshimiwa, hilo sio swali,
Tuhuma ni nyingi mpaka za madawa ya kulevya.
ni maoni. Genda.